Katika safari yako ya kawaida ni lazima ujue ya kwamba maono yaliyo ndani yako ambayo ni makubwa, namna ya kuyafikia ni wewe kugeuka. Lakini jambo la pili, with no doubt, kijiti unachokiona ndani, maono unayoyasikia, mawazo ambayo unayo ndani hayateketei, hayanyamazi. Unajua kuna jambo limesema na wewe kwenye maisha yako, limekuwa kama la kawaida kwenye maisha yako, lakini linasongwa kwa sababu haujaweza kujichonga tabia. Ni rahisi kusema nanena kwa lugha, nimeokoka, nakemea mapepo yakatoka. Ni rahisi kusema hivi, lakini umejitengeneza, umejichonga, au ndio hivyo unatumika na mawasi na madhambi na utapeli na kila aina ya ghasia umebeba katika maisha ya kwako. Biblia inayosoma inasema Musa akasema nitageuka niyaone maono haya makubwa, na Mungu akamwambia ili ufikie kwenye hayo malengo ni lazima ujitengeneze. Kuna mambo mawili ya kufanya. Unajitengeneza kwa sababu unaye role model ambaye unamtazama, unaye mtu ambaye anakushawishi katika huduma, katika karama, katika kipawa, katika influence, katika siasa, katika uongozi, katika biashara, katika uchumi na fedha. You have someone unayemwangalia, unayetaka kufanana naye. Lazima ujipige tindo, lazima ujipige tindo, lazima ujichonge. Na kujichonga kwako ambako nazungumza hapa, unajichonga ili ufae kwenye ile position ambayo unasema unakwenda kuwekeza kwenye uwezo ulionao.